Asanteni sana, asanteni sana wababe wa kivita, asanteni sana basi historia ya dunia, asanteni sana basi wana IBM channel, asanteni sana wale wote ambao mmeendelea kutufuatilia hata pale ambapo hatukuwa hewani, lakini ndio maana ni wazi kwamba mpaka sasa hivi tumerudi, lakini mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, lengo kubwa ni kuhakikisha tunatoa taarifa kamili, taarifa halisi basi na kuepukana na taarifa hizi za manyangu ama taarifa basi za michongo michongo. Lakini kubwa kuliko ni wazi kwamba mpaka sasa tangu vita vimeanza tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, tangu vita vimeanza, tangu Urusi alivyovamia taifa la Ukraine kwa madai ya kwamba amekwenda kupambana na manyangu, amekwenda kupambana na manyang'au na wahuni wala unga ambao wamehusika pakubwa na mauaji ya Warusi walio wengi kwa kipindi cha miaka 20 tangu mwaka 2000 mpaka sasa hivi tunavyoongea. Lakini pia kubwa ni wazi kwamba moja ya madai ya msingi kabisa, moja ya madai muhimu kabisa, madai ambayo Urusi amekuwa akiyapigania muda mrefu, anasema ya kwamba Ukraine hakukuwahi kuwa na taifa linaloitwa Ukraine na hakuna taifa linaloitwa Ukraine isipokuwa Ukraine yote ilikuwa ni sehemu ya Urusi. Ukraine imekuja kuundwa mpaka mwaka 1917 hapo baada, lakini wazi kwamba tangu vita vimeanza basi hapo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, basi ni mataifa mawili tu duniani ambao uchumi wake umeendelea kukua kwa kasi. Ni mataifa mawili tu duniani ambao uchumi wake umeendelea kukua kwa kasi. Mataifa hayo ni Urusi pamoja basi na China. Kwa maana ni kwamba pesa ya Urusi kama rubo ndio pesa ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwa kipindi kirefu tangu vita vianze, ndio pesa is the among of the best performing currency in the world, which means ndio pesa ambayo inafanya vizuri mno. Na mbali na kwamba uchumi wa Urusi, uchumi wa dunia umeyumba, mbali na kwamba uchumi wa Ulaya umeyumba umekufa, mbali na kwamba uchumi wa Ukraine umekufa, mbali na kwamba duniani kote hali ya kiuchumi sio nzuri sana. Ni sababu zipo nyingi, lakini kubwa kuliko basi ni sababu ya vita vya Urusi na Ukraine. Itakumbukwa basi Urusi ndio taifa ambalo linaongoza kwa uzalishaji wa mafuta duniani. Itakumbukwa pia kwamba Urusi ndio taifa ambalo linaongoza kwa uzalishaji wa gesi. Itakumbuka pia Urusi ni mzalishaji mkubwa wa nafaka ulimwenguni. Itakumbuka pia Urusi moja ya taifa ambalo limeendelea, limepiga hatua sana kiteknolojia na mambo ya anga pia vile vile. Kwa ni wazi kwamba Urusi hatuwezi kuitenga Urusi. Urusi tunaitegemea. Urusi tutaendelea kumsaidia kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo wanazengo basi hatukuwa hewani kwa muda siku mbili tatu, lakini wazi kwamba Mpoki Buya Kamina Mwandagasa basi amekwisha rudi, yuko mjengoni, yupo kwa ajili ya kutoa taarifa kamili na kuepukana na taarifa za michongo michongo. Lakini pia ni wazi kwamba bado kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni. Bado kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika pia kipo sokoni. Lakini huko nchini Ukraine Urusi amechukua vijiji kadha wa kadha, amechukua vijiji 12, vijiji zaidi ya 12 nchini Ukraine mpaka inavyoongea vipo mikononi mwa Vladimir Putin, viko mikononi mwa kundi la Wagner, viko mikononi mwa vikosi vya Chechnya, viko mikononi mwa wanajeshi watiifu wa Vladimir Putin. Kwa mambo ni mukide mukide, mambo bado ni magumu sana huko nchini Urusi. Lakini pia vile vile tulishuhudia wiki kadhaa zilizopita kwamba Umoja wa Ulaya wanasema Waswahili kwamba nyani siku zote huwa haoni kundule. Waswahili kwamba nyani huwa haoni kundule. Ni kweli Umoja wa Ulaya ulipiga kura ya kuitambua Urusi kama ni moja ya taifa ambayo inafadhili ugaidi duniani. Sawa, wana haki ya msingi kabisa, ni haki yao pia kupiga kura, kwa sababu Urusi anachowafanyia Umoja wa Ulaya, hata ningekuwa mimi ningechukia. Anachowafanyia Urusi Umoja wa Ulaya ni kitu cha ajabu ambacho hawajawahi kufanyiwa. Basi tangu vita vya pili vya dunia mwaka 1945. Kumbuka uchumi wa Ulaya umekufa, kumbuka hali ni mbaya, kumbuka wamepeleka kila aina ya silaha, wamepeleka kila aina ya silaha nchini Ukraine, mambo ni magumu. Marekani amepeleka kila aina ya pesa, bado mambo ni magumu. Amepeleka kila aina ya msaada, bado mambo ni magumu. Na Marekani hivi sasa ninavyoongea na nyie, basi amesema kwamba Marekani yeye ama Joe Biden ameliomba bunge la Marekani limuongezee pesa, kwa maana kwamba Biden ameomba dola bilioni 37 zingine kwa ajili ya kwenda Ukraine. Lakini hata hivyo, mbali na kwamba amekuwa kuisaidia Ukraine, bado mambo ni magumu, na Urusi ameendelea kuchukua vijiji huko Donetsk. Urusi ameendelea kuchukua vijiji huko Luhansk. Urusi ameendelea kuchukua vijiji huko Kherson. Urusi ameendelea kuchukua vijiji huko Zaporizhzhia. Urusi ameendelea kupiga mwingi huko Bakhmut. Urusi bado anachanja mbuga, na hii hali ya Urusi kushinda kila siku imepelekea wazungu kuchanganyikiwa, imepelekea wazungu kuvurugana, imepelekea wazungu kutafuta kwa kupumulia. Tumeshuhudia pia baadhi ya Marekani wamepeleka mswada bungeni, kwenye bunge la Congress, wamesema kwamba Marekani wamesema kwamba wanataka walitambue rasmi. Wameona kwamba kazi kubwa inayofanywa na Wagner, wamegundua kwamba Wagner sio watu wa kawaida. Wagner ni makatili. Wagner ni wauaji. Wagner wanatisha. Wagner wanatisha huko nchini Ukraine, wanaopiga mwingi sana. Wanaochukua, unaposikia maeneo yanachukuliwa, wanaochukua maeneo kila siku ni Wagner. Mpaka Marekani sasa amepeleka mswada bungeni ya kwamba eti Wagner kuanzia sasa watambulike kama kundi la kigaidi duniani. Bado haijapitishwa, lakini Marekani wamepeleka mswada bungeni ya kwamba waitambue Wagner kama moja la kundi la kigaidi duniani. Hata hivyo bado mswada hujapita, lakini tukumbuke wazi kwamba Wagner hawa ni kundi, ni kikosi binafsi ambacho kinasimamiwa na mpishi wa zamani wa Vladimir Putin. Na neno Wagner ni jina la muasisi wa kundi hilo, ambao kundi hilo linafanya kazi kubwa sana huko nchini Ukraine. Nchini Ukraine kuna vikosi vya aina tatu. Kuna FSB wako vitani nchini Ukraine ambao ni KGB kwa zamani. Kuna Wagner wako vitani nchini Ukraine, lakini pia kuna kikosi cha Ramzan Kadyrov kutoka Chechnya wako vitani nchini Ukraine, lakini pia kuna jeshi tiifu la Urusi, Russian Federation, pia wako vitani nchini Ukraine. Mambo ni mbaya, mambo ni mbaya sana, mambo ni magumu mno. Mpaka sasa hivi ninavyoongea ni wazi kwamba Umoja pia Ulaya umetenga bilioni 18 kwa ajili ya kuisaidia Ukraine ifika mwaka 2023. Kifupi ni kwamba Urusi anaupiga mwingi na hakuna dalili yoyote ile inayoonyesha kwamba Urusi ataacha vita. Hakuna dalili. Na mimi niwaambie tu wanangu ni kwamba mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyie, anayeongoza dunia sio Marekani. Mpaka sasa ninavyoongea na nyie, wana IBM Channel, wana ukuu wa kivita, wababe wa kivita na historia ya dunia. Mpaka sasa anayeongoza dunia ni Urusi, kwa sababu yeye ndo amesimamisha dunia. Urusi ndo anayeongoza dunia mpaka sasa hivi. Unaweza ukakubali ama ukakataa, lakini Urusi ndo anayeongoza dunia mpaka hivi ninavyoongea, kwa sababu kila kinachofanyika sasa hivi ni Urusi. Urusi ana trendi tangu mwezi wa pili, tangu mwaka 2000 mpaka sasa hivi. Kwa mpaka sasa hivi anayeongoza dunia ni Urusi. Urusi ndo yuko front, Urusi ndo anayeshinda vita kule nchini Ukraine. Urusi anawapiga vibaya mno, hawasemi, hawaongei, wamechafukwa, wanawaza sijui wafanyeje. Kule nchini Ukraine Urusi anaupiga mwingi sana. Kwa hiyo anayeongoza dunia mpaka sasa hivi ninavyoongea ni Urusi ndo anayeongoza dunia. Ni Vladimir Putin ndo anayeongoza dunia. Japo wengi hamwezi kunielewa, na niliwaambia mwanzo ya kwamba mwezi wa 11 ndio utakaotupa picha ya nani anasonga mbele, nani anarudi nyuma. Niliwaambia mwezi wa 11 ndio utakaotupa picha nani anasonga mbele, nani anarudi nyuma. Na sasa hayo mshaona kinachoendelea sasa hivi, hali ni mbaya, mambo ni mukide mukide. Taarifa zingine katika mengineyo, basi ni wazi kwamba Emmanuel Macron na Joe Biden na Sleeping Biden wamekubaliana ya kwamba watajitahidi sana kwa akili zao zote, kwa nguvu zao zote kumshawishi Vladimir Putin ili akubali kukaa meza moja, wayazungumze, wayamalize, yaishe. Wameishiwa mbinu, hali ni mbaya. Ukiona Joe Biden na Emmanuel Macron Wanafikiria kumshawishi Urusi, maana ni kwamba wameshindwa vita. Niliwaambia mwezi wa 11 ya kwamba mwezi wa 11 ndio mwezi utakaoamua nani anasonga mbele, nani anarudi nyuma. Hata umoja hata wafanyeje hawawezi kumchomoa Ukraine pale alipo. Hata Marekani atoe pesa kiasi gani hawawezi kumchomoa Urusi pale nchini Ukraine. Wameshindwa vita. Sasa wanasema eti wanafikiria kumshawishi Vladimir Putin waongee naye meza moja ili wayamalize. Maana ni kwamba hali ni tete, hali ni mbaya sana. Kwa wanazengo, wana ukuu wa Mwafrika, wababe wa kivita na historia ya dunia, ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha. Kitabu chenu cha Afrika, chimbuko la usabu duniani, kipo sokoni, kinauzwa shilingi 25,000 tu. Na kitabu chenu cha Afrika cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika pia kipo sokoni, kinauzwa kwa shilingi 30,000 tu. Utapiga namba 0762 15 50 25, au utapiga namba 0787 14 52 65. Yangu mimi ni hayo, ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Urusi na Ukraini ni makombola na mabomu. Niliwaambia kwamba hata Umarekani aisapoti vipi Ukraini, hata Umoja wa Ulaya waungane vipi, hawawezi kumshinda vita Urusi. Urusi amezoea vita vya muda mrefu. Urusi kazoea vita vya muda mrefu. Watu wengi hawafahamu Urusi hajaanza vita leo, amepigana vita vingi sana. Ni watata, ni wababe wa kivita wale, wamezoea vita vya muda mrefu. Hata Marekani aisapoti vipi, hawezi mshinda Vladimir Putin ndani ya viunga vya Ukraine, sababu Putin hawajawahi kushindwa vita katika historia kienyeji, hawajawahi. Asanteni sana, asanteni sana wana ukuu wa Mwafrika, asanteni sana.